ID. William Samoei Ruto ashajua kila mahali akienda hakuna mahali anamtaka. Pale alikuwa ameweka betting imechomeka, alikuwa ameweka betting hapa Nyanza, lakini hapa Nyanza pia ameona sasa Wajaluo pia wameanza kutoroka, wamemtoka. Wewe ndio support watu wa kwenyu, tulia. Nataka niambie William Samoei Ruto, unajua Msomalia ama Oria. Oria mimi nishafanyia Oria kazi. Oria hakuna mtu mbaya kama Oria. Oria ni dikteta hali ya juu. Sasa wakati anaruhusu Oria wanatafuta ID, wanapatiwa ID hapa Kenya. Angalia Eastleigh penye kuna kuanga. Eastleigh ukienda ukileta ujinga hata Oria anaweza kupiga na pistol, anakuanga hapa na pistol anaweza kushoot. Mimi nataka niambie Wakenya, William Samoei Ruto pale alikuwa anafikiria watu wa Mount Kenya wanaweza mpatia kura. Alienda akadanganya watu wa Mount Kenya, Mount Kenya walikuwa wakajanjeruka. Sasa William Samoei Ruto hakuna mwenye anaweza mpatia kura. Kama kwa kina William Samoei Ruto ndo anapingwa. Wewe bado uko hapo umesimama hapa 2027 William Samoei Ruto atakuwa president. Mimi nataka niwaambie 2027 William Samoei Ruto tutamweka kwa hiyo wheelbarrow yake yenye alitudanganya naye. Tukimsafirisha aende akae na Recho huko. Kwa sababu huyu jamaa ametumia Wakenya ya kutosha. Juzi amechukua pesa yetu, ameenda kufanyisha mzee wetu kazi ngumu. Ameanza kufanyisha mzee wetu kazi ngumu, mzee amerudi hapa akilia. Sasa mimi nataka nimwambie venye amefanyisha mzee kazi ngumu, hiyo ile bara yenye alitudanganya nayo ndio tunamsafirisha tukumpeleka Sugoi. Na mimi nataka niwaambie, nikiongelea hii ya kusema ati viongozi wenye tunachagua wanafanya kazi ama hawafanyi kazi, mimi acha nikuambie kitu moja. Watu wamechangia hii umaskini yenye tunaletwanga viongozi wenye hawawezi kufanya kazi ni Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, Mudavadi, Wetangula. Kama jamii yetu ya Wajaluo, kuna kitu kingine tunadanganywa na Raila Amolo Odinga akisimama anasema raundi piga kaunda suit. Unaenda kupiga kaunda suit, mtu mwenye hawezi kukusaidia. Mtu mwenye anaweza kukusaidia kama umekufa. Hata anataka kukununulia sanduku kama umekufa, huyo ndio MP umechagua. Na sasa uko mzima unatembea hapa, ukimpigia simu akusaidie, hawezi kukusaidia. Sasa mimi nataka niwaambie ile 6 piece round hii pigeni madoadoa na tuchague viongozi wenye wanaweza tusaidia, kwa sababu ukienda pale Homa Bay tuliletewa mama mwingine anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga kizungu mingi na kudansi ya jawa, hakuna kazi nyingine anajua. Unajua Gladys Wanga, Gladys, wachana ile ni PR number 2. We niwaulize swali, ulikuja ukauliza Gladys Wanga anafanya kazi? Ulikuja ukaulizwa? Hakuna, hakuna, mwache uongo bwana, mwache propaganda hapa nyinyi. Nataka niwaulize simple question. Nataka niwaulize simple. Order tu. Nataka niwaulize tu simple.
Tulia, tulia kwanza. Kama uko na swali unainua mkono.
Yeah?
Wewe
Tulia. Wewe nani? Wewe nataka niwaulize hapa nyinyi. Kuja.
uko na swali ama ni point of swali? Mwalimu ni information. Swali. Hawa watatu.
Haya, uliza.
Wewe uliza Sadi. Uliza hiyo swali.
Namba 0.
Mister, habari yako?
Mzuri.
Mr. Speaker, nataka kujua ati Gladys Wanga anadansa ajawa. Ajawa ni nini?
Oh.
Thank you, Mr. Speaker. Mine is just very, very simple. Okay, wacha nijaribu. Nataka kujulisha member ambaye anaongea hapa kuhusu Homa Bay. Ya kwanza ujue sisi ni watu wa Homa Bay. Na matangazo ambayo ile ilitolewa juzi imekuwa imetolewa ati Homa Bay ndio ina lead kwa infrastructure. Na ilikuwa number 1. Aya, another one. So hiyo ni information. Number 2. Number 2, wakati anaongea ati Wanga hafanyi kazi. Saizi ukienda Homa Bay, Wanga ameleta investors in that hata samaki tunafuga kuna cages kwa samaki ya Lake Victoria. Sasa yeye anataka Wanga afanye nini? Number 3, Mr. Speaker, kwa hii broad based government, Wanga ndio ametetea wa Kenya, wananchi wa Homa Bay mpaka wewe tulia bwana.
Bwana wewe, acha kelele bwana.
Bwana, I'm informing you, I'm from Homa Bay, my friend, and I do with facts. I'm trying to tell Kenyans this. In Homa Bay, Homa Bay, oye! Homa Bay ndio imekuwa number 1 in road infrastructure of all the counties in this country. So if you are saying that there is no development in Homa Bay, come in Homa Bay na utaona na macho yako.
Sawa.
Mr. Speaker, mi swali nataka kuuliza memba, hata kitu ya
Order, order.
swali nauliza huyu memba, hata mi nashindangwa yeye ni mtu ya Ujaruoni ama ni ya wapi? Wewe unapinga pinga baba hapa, ni vizuri tumekubali, lakini ulienda Homa Bay lini? Wanga ndo amefanya kazi, hata ameshinda Simba Arati wa Kisii. Wanga anafanya kazi kuliko mtu yoyote.
Sawa. Asante sana, asante sana. Nataka nianze na hiyo swali ya ule jamaa ajawa no wangala. Wale watu wenye wanataka kudansi kwa mabaa. Hiyo ndio inaitwa ajawa. Hiyo ndio ajawa. Nikijibu swali ya huyu jamaa, huyu mwalimu. Unajua mwalimu anatafuta kazi apatiwe na Gladys Wanga, hajaandikwa bado ni PTA. Sasa nataka niambie mwalimu, mimi ni mtu wa Homa Bay, natoka mahali inaitwa Mbita, mahali inaitwa Mfangano. Umesema huyu jamaa ameleta keji za samaki. Nikuulize swali, samaki inatoka Nyanza. Tuko na factory hata moja Nyanza? Tuna factory. Nikuulize, Thika iko na bahari ni gani? Iko na bahari gani? Thika haina bahari, iko na mtoni. Thika iko na mtoni, unapata factory ya samaki iko Thika. Nikijibu swala ya huyu Mkisii, unajua ni Mkisii, hujui mambo ya Homa Bay. Mimi nataka nikuambie, mimi ni Jaluo, copyright. Hata tabia zangu za Mjaluo. Nataka nikuambie kitu moja. Gladys Wanga alikuwa anafanya kazi wakati aliingia kuongozi, lakini wakati aliungana wakina wale watu wa Siaya, akajua mambo ya muziki, akajua ajawa. Hakuna kitu ya Gladys Wanga anafanya. Kazi yake ni kuenda kudanza Wangala. Hakuna kazi anafanya. Unaona nyinyi, wacha niwaambie. Mimi nataka niwaulize wananchi, siku gani yenye walishakuja hapa wakauliza kiongozi wako kama anafanyanga kazi? Nataka tu mtu mmoja bebe mkono. Nani ashaiulizwa hapa? Nani? Na wewe ni Mkenya, wanaulizanga wakina nani? Mwache kutudanganya, hizo ni PR, wanaendanga kulipa pesa ndio tufumbwe naye macho. Mimi najua viongozi wenye wanafanya kazi ni ule jamaa anaitwa Ndindi Nyoro na huyo Sudi mwenye hajui kusoma. Lakini Waluhya na Wajaluo hakuna kitu wanafanya. Nataka niseme hivi. Ukiona mtu kama Kalonzo, Kalonzo pia amechangia kuleta viongozi Ukambani, viongozi wenye wafanyi kazi. Unapata Kalonzo Musyoka bali asimame peke yake, yeye anangojeanga Raila ajipanga kusimama, ndiye aseme raundi baba nasimama na wewe, raundi nasimama mara ya mwisho. Mara ya mwisho wewe ni mwanaume. Hadi raundi nimeamua ni baba mara ya mwisho. Bwana, huyu ndiye amechangia, wanaleta Wakamba wenye wafanyi kazi. Unapata Kalonzo Musyoka, tuko na kiongozi hapa Kenya, kiongozi mmoja tu mwenye anaweza fanyia tu kazi ni Sonko, lakini Sonko wamtaki kwa sababu ni mtu anasaidia watu. Juzi kuna mtoto alikuwa babake alikuwa anapeleka mtu hospitali, anapeleka mtoto shule hapa Mathare, wakaua baba yake. Sonko ndiye alichukua mtoto akampeleka shule akamchukua, lakini kuulize MP Mjaluo mgani ama gavana mgani Mjaluo mwenye alichukua mtoto? Si pale ni ule jamaa anaongeanga kizungu ule alikuwa anataka kupiga dena anaitwa nani? TJ Kajwang alimchukua. Viongozi wazuri wachaguliwangu. Kitu inafanya viongozi wazuri hawezi chaguliwa kwa sababu wao watu wanaabudu chama. Tunachaguanga viongozi wenye wanapenda chama. Anataka kutetea ODM, anataka kutetea UDA, anataka kutetea Jubilee, anataka kutetea Wiper. Ndio kwa sababu 2027 tumeamua ukuje na hiyo kaunda suit yako, enda kwa mlango wako upige kaunda suit. Raundi tutapiga madoadoa. Na kama unajua wewe utatuletea hiyo suit, enda waambie watoto wako, bibi yako na nyanya yako na baba yako wapige kura. Lakini sisi kama Wakenya raundi tunachagua viongozi wenye wanafanya kazi. Tunataka tuangalie hapa kwanza bunge. Wewe kama bunge la wananchi hapa, nini unasaidia nao wabunge? Omoshi ndio anaenda kusimama. Tutaangalia Omosh amefaitiaje hii bunge, ndio tutachagua. Lakini mnatuletea machokora hapa, hatutachagua, hatutachagua. Nikimalizia, nataka kusema hivi, 2027 ni kazi yako ya kupeleka William Samoei na wheelbarrow yake nyumbani, kwa sababu huyu jamaa ametuchokesha na kutenga. Ati kila siku unatenga, hata unapata mjinga hapa nakuja kusimama hapa floor na patipati ya two bob, hata anasema William Samoei atakuwa president. Kumbafu wewe.